Tunaenda kwenye uchaguzi ndugu zangu. Uchaguzi kwenye chama chetu, mkiona kwenye uchaguzi lazima kwanza mgawane. Kwa sababu na hiyo sio wala sio tatizo. Mtu kumpenda X au kumpenda Y si tatizo. Tatizo linakuja ukiendekeza makundi.
Kweli, ni kweli, kweli kabisa. Sawa. Sawa sawa.
Kama ikifikia mahala ukaona kwamba yani Husna huyu sikumpigia kura, simpendi, yani kwa nini apite hapa, yani unajificha, hapo ndo kosa.
Kweli kabisa.
Lakini hata anayegombea, hakuna ambaye anagombea akijua nitapata kura kwa 100%.
Ni kweli.
Kama nabii mitume hawakupendwa na watu wote, sembuse binadamu.
Na ajabu.
Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kabisa. Mimi niwaombe, kuweni na mioyo mikuu mnapokwenda kwenye uchaguzi.
Sawa sawa.
Aminini kwamba hamtapendwa na watu wote.
Ni kweli.
Lakini kitu kikubwa ni kwamba kama uliwekeza kwa watu wema, watu watakulipa wema.
Ni kweli, naam.
Ukishakuwa kiongozi mwanamke kwenye level yoyote, unapaswa kuwa mwakilishi wa wanawake kwenye vikao vyote ambavyo viko katika ngazi hiyo. Kwa hiyo ni vizuri tukaheshimu katiba yetu, tukaenda na miongozo ya chama chetu. Hii itatuondolea maneno maneno, itatuunganisha pamoja, lakini itakuwa ni nafasi nzuri sana ya kukiimarisha Chama cha Mapinduzi. Lakini nilitoa ahadi yangu, ndo hii nakabidhi leo, ni tofali 500 na simenti 50 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mtumishi wa UWT wilaya ya Muheza. Na kwa ufupi tu ni kwamba hizi ni asset za chama. Sisi kama wanachama tunakuwa na tunaweka asset zetu ambazo zinarahisisha uendeshaji wa chama. Utakuta tuna ofisi za chama, za jumuiya, maeneo mengine tuna miradi mikubwa ya chama. Kule makao makuu utakuta kuna magorofa makubwa tu yamekodishwa, watu wanatumia kwa shughuli nyingine, lakini chama kinapata mapato kwa ajili ya kujiendesha. Kwa sasa badala ya kumlipa kodi, kutafuta hela ya kumlipa kodi mtumishi, chama kimeshauri ni bora tujenge nyumba. Mtumishi yeyote anayekuja kwenye wilaya yetu tunampatia nyumba badala ya kupatia fedha ya kupanga kodi. Kwa hiyo hiyo ndio inatusaidia katika uendeshaji na inapunguza gharama pia za kumtunza mtumishi kwenye eneo letu.
Leo nimepokea simenti na tofali 500 kutoka kwa Mheshimiwa Husna Sekiboko, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga. Hili jengo linakadiriwa kujengwa kwa milioni 22, lakini hadi sasa tumeshafikia msingi kwa kutumia tofali 850. Kwa tofali tulizopokea leo 500 zitasaidia kunyanyua kozi 6 na baadaye kufunga lenta. Kwa msaada huu mkubwa aliotuletea leo Mheshimiwa Husna, ametunyanyua, ametujengea heshima, ametulinda, kwa sababu jambo lolote likiagizwa kwa watu wote watendaji, kwenye utendaji mimi nahisi na naamini ni ushindani. Kwa kila mmoja anapambana kuhakikisha anafanikiwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hapa nilipofika nimefika hatua kubwa, na misaada niliyopata na hakikisha jengo litasimama.
Ndugu Mheshimiwa Husna, mbunge wetu wa viti maalum, wakina mama wa UWT wilaya ya Muheza kwa pamoja wanasema asante na wanafurahi.